Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Morogoro oye! Reli yetu oye! Naona hali ya hewa huku juu na wengi mko huku. Mimi niseme nimeridhishwa. Mimi niwape taarifa, nimepita huku ndani, nimeona kazi pamoja na taarifa, nimeridhishwa na kasi ya ujenzi huu. Na sasa ndugu zetu wa Mackenzie, yapi Mackenzie, endeleeni kuchapa kazi, kamilisheni mradi huu kama ambavyo tumekubaliana. Watanzania wanatamani kuona kuanzia Aprili huko matreni yakianza kazi angalau kwenye hii awamu ya kwanza ya Dar es Salaam na Morogoro. Kazi iliyobaki najua ni ndogo kwenu. Kama mlivyoharakisha kilomita 160 zile, hizi kilomita 50 60 hizi mtamaliza kwa muda mfupi sana. Na mimi nitarudi tena Disemba hapa kuona hatua nyingine iliyofika. Mkurugenzi ameniambia kufikia Disemba tutakuwa tunatembea na kiberenge chetu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam, na mimi nataka niwe wa kwanza kukipanda. Kwa hiyo muwe na amani, serikali yenu ipo macho na iko makini. Rais atakamilisha timu ya wasimamizi wa shughuli, lakini tulioanza tunaendelea na kazi yetu kama kawaida ili mambo yasiweze kulala. Nyewe wenzetu ambao mmepata fursa ya kushiriki kwenye miradi hii, fanyeni kazi, wajibikeni vizuri, mwe waaminifu. Kuna vifaa vingi hasa hatua ya mwisho vinatamanisha. Sina mashaka na nyie. Sina mashaka na nyie. Endeleeni vizuri. Wasaidieni kampuni hii kukamilisha haraka mradi. Hatujapata tatizo la uadilifu mbovu, yani ile tabia mbaya ya kuchukua vifaa, wizi haupo. Swichi, misumari inatumika hapa. Endeleeni. Tumefarijika sana katika hilo, jipigieni makofi. Naamini baada hiyo mkurugenzi mkuu atakapokuwa na ajiri watendaji, baki lazima kuwe na wengine wako kwenye kituo kidogo mpaka Dar es Salaam mpaka Singida, hawezi kwenda nje ya nyie. Mmeshatengeneza wigo na uhakika wa kupata ajira zaidi, ili pale ambapo kunatokea uharibifu basi kila mmoja anaingia mahali pake. Na hapa pia kutokea balbu imeharibika, mafundi umeme mpo, si ndio? Kwa hiyo endeleeni kukamilisha mradi huu, sikilizeni maelekezo ya wataalamu wetu, pate utaalamu, tuendelee vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi na bodi yako pamoja na management yote, endeleeni kusimamia miradi. Serikali tuna matumaini, Watanzania wana matumaini makubwa.